Wakawa wanakuja sasa wanataka mimi ndo niwape nguo ndio wakarekodie. Aisee, hicho kitu sitorudia tena katika maisha yangu. Na hisi hicho kitu cha kumwazima mtu nguo, aisee, ni kitu kibaya sana.
Ilikuwaje?
Mungu nisamehe, lakini mimi kitendo cha kuazimisha watu nguo naamini ndo kitendo ambacho pia kilisababisha mimi kudrop katika sanaa yangu.
What?
Kabisa kabisa, kilisababisha kudrop kwenye sanaa yangu, kwa sababu mtu unampa nguo kwa nia njema, kumbe yeye anaenda kufanya vitu tofauti na wewe. Anaenda kuivaa, lakini mwisho wa siku kwanza sio anakuwa ameipeleka sehemu nyingine, alafu kama ndo atavaa hiyo, na sengine unampa pia haivai. Kwa hiyo pia ile ilisababisha mimi kudrop kwenye sanaa yangu.
Ukimaanisha kwamba zilikuwa zikienda kuchezewa katika imani za Kiswahili.
Ya, zilikuwa wanazipeleka huko, anaenda kufanya kwenye imani hizo za kishirikina. Mwisho wa siku mtu anakuja mwenye anakuja sasa anakuja anaropoka. Mtu kashafanya, alafu ananiona mimi niko benchi na haso, hanisaidia nishike hata ule mkono kusema ngoja nimsaidie huyu ambaye labda nilimfanyia kitu kibaya huko nyuma. Lakini ndo kwanza baadaye anakuja kujisifu, yani yule akija kuibuka sio mimi, anakuambia hivyo. Yani mimi yule, na ni kweli, na ndio maana ilifika mahala mimi nilikata tamaa. Nilijua siwezi tena kurudi kwenye sanaa. Anajiapiza kabisa, yani yule kama sio mimi, yani sijui labda aje nirambe mimi nyayo. Yule hawezi tena kuinuka. Huko nilikomfukia. Sasa unamaanisha nini? Sasa unamaanisha nini?
Mkikutana kwenye kazi moja, endapo ikatokea mkakutanishwa pasipo labda muandaji wa story kufahamu, utakuwa tayari kucheza naye sini moja?
No comment kwenye hilo.
Ya Afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.
Huu ni mwendelezo wa kile ambacho tulishawahi kukuletea kupitia PTV Tanzania, ambapo tulishawahi kufanya interview na Madam Yasinta, moja kati ya mastaa ambao alipatikana katika movie ya ama film ya Nsyuka. Kipindi kile alicheza kama uhusika wa Dorin ama Mama Masu. Leo tunafanya naye mwendelezo, ikiwa ni moja kati ya story ambazo alitupa. Alituambia ni matatizo ambayo aliyapata ya kuumwa baada tu imani yake ilimpa baada tu ya kucheza ile sini ya kuingia ndani ya jeneza. Habari ya uzima na majukumu.
Safi tu, uko poa.
Poa, kwema.
Wewe nanyi wa Mbeya, hamdokezi kitu, hamdokezi kitu.
Acha mambo yako.
Lo.
Unajua wenyewe wanakuambia raha safari isiishie njiani, imaliziwe mfike hadi mwisho.
Okay, sawa. Niambie.
Sawa sawa. Comment zilikuwa nyingi sana baada ya watu kukuona, watu wengi wamefurahi sana kukuona. Tukasema isiwe kesi, ngoja turudi kwa mara ya pili tuje tumalizie pale ambapo tuliishia. Kuna namna ambavyo ulituambia baada ya kucheza ile sini ambayo unaingizwa kwenye jeneza mule kwenye ile film ya Nsyuka, kuna sini ambayo unacheza unaingia kwenye jeneza. Yes, ukatuambia kwamba ilifika time uliumwa na uliamini kwamba kuumwa kwako ulihisi pengine ni kutokana na ile sini ambayo uliicheza, ukasema kwamba Mungu huwa habipiwi. Ilikuwaje hadi ikapelekea wewe kuumwa na uligunduaje kwamba hii sababu ni kucheza kwenye hili jeneza, na uliumwa nini?
Okay, kwanza ni ile scene wakati inacheza ilikuwa ni na shoot, wakati huo nilikuwa na shoot Fungu la Kukosa, ila tunatengeneza demo ili katika ile ikitoka Fungu la Kukosa inaonekana movie inayokuja ni movie gani. Kwa wakati tunacheza ile ilikuwa tunacheza demo ya Nsyuka namba 2. Kwa hiyo tulicheza kama sini tatu za kuonyesha kwamba kuna Nsyuka namba 2 inakuja. Ile siku kwa sababu tulikuwa tunashuti Fungu la Kukosa, kwa hiyo ikawa imepangwa hizo siku ya kushuti demo ambayo ni siku hii moja. Kwa hiyo nilipoenda kushuti ile demo, kwa sababu nilikuwa niko mzima wa afya kabisa, mzima, na mpaka nimemaliza kushuti pale ndio nilipoanza kujisikia tofauti tofauti ndani ya mwili wangu.
Ukawa unajisikia tofauti ya namna gani?
Nilikuwa najisikia kwanza huu mkono ulikuwa unatetemeka sana, alafu nilikuwa najisikia ni kama mtu ambaye ni baridi na sisimka sisimka vile. Kwa hata nilipoenda kulala nikawa napiga piga kelele na utaota. Kwa hiyo nilipokuja kushtuka sasa ndio nakuta huu mkono sasa, mkono yani kama sio wa kwangu, nikawa najisikia vibaya. Kwa hiyo nikampigia simu nani Musabanzi. Nilipompigia Musabanzi akaniambia ngoja niongee na Dr. Tamba. Kaongea na Dr. Tamba, Dr. Tamba kulivyokucha asubuhi akampa mtu dawa niletee. Si unajua alikuwa mtaalamu wa tiba asilia. Nikaletewa dawa za kupaka, kunywa, nikatumia zile dawa. Basi nikajiona kama kidogo si jambo. Kwa hiyo kulikoko kuna mgonjwa alikuwa yuko maeneo ya Temeke.
Siku ya pili yake hiyo nikatoka kwenda huko sasa. Nilivyoenda wakati wa kurudi, nilipofika pale Mikumi nikadondoka.
Mikumi ya Magomeni.
Nikaanguka pale kituo cha Mikumi. Nikaanguka pale. Nilivyoanguka nikawa sasa pale ndo sijiwezi. Kwa sababu tayari mimi nilikuwa nakaa maeneo yale, watu wananifahamu, afu tayari nishakuwa superstar. Je, jamani da Doreen, Doreen, watu Doreen. Kwa hiyo watu walinibeba moja kwa moja wakanipeleka kwangu. Kwa hiyo nilipofika kwangu sasa ndo naumwa, yani najikuta kwamba sijiwezi chochote. Yani huu mkono hauinuki, huu mdomo umekuwa mzito. Kwa pale akaenda akaitwa mdogo wangu, naye tulikuwa tunakaa jirani, kuja pale ndo akapiga piga simu, haya ikabidi
Ni kama umeparalyze au umepigwa stroke.
yani ilikuwa kama hivyo yani kwanza, yani mara ya kwanza, lakini ilikuwa kwa mkono yani hata kunibinya hivi nasikia ile maumivu, ila tu nikifanya kama kuinua hivi siwezi. Umeona? Alafu nilikuwa nasikia ni kwamba ni mtu ambaye nabanwa kabisa hivi, mbavu zinabana hivi. Kwa hiyo sasa alipopigiwa simu baba na mama, baba ndo akasema mpelekeni hospitalini nakuja. Kwa hiyo nikapelekwa hospitali moja private. Kwenda huko sasa, kwa hiyo kile kitendo cha kuchomwa ile sindano kuwekwa drip, ndo hapo sasa nikawa nimepoteza kabisa ni fahamu, sikujielewa. Kwa hiyo nikasikia kwamba nilivimba hichi kifua, nilivimba. Kwa hiyo baba yangu akaja, kwa sababu nilikwambia ni kwamba baba yangu alikuwa ni mtu wa dini sana. Kwa alikuja na mashehe wenzake. Kwa hiyo vile wanavyosomea vile, yani nahisi mimi kama ndo napaishwa vile mbinguni, yani wameniinamia nasomewa, yani lakini nahisi kama mtu ambaye napaishwa. Kumbe hapo niko na nani na koroma, yani si niliumwa, yani kwa kweli niliumwa. Basi sasa kwa sababu waandishi wa habari washapata habari vile nilivyodondoka kule, kwa waandishi wa habari nao wakafuata vile napelekwa hospitali, nao wako wao wamekaa nje wanataka kuja kuona wafanye interview. Kwa hiyo ndio ikabidi baba yangu alipofika pale hospitalini akachomoa ile drip na kwambia, akasema sitaki mtoto wangu, naombeni atoke hapa. Kwa hiyo wakanitolea kwa mlango wa nyuma. Basi nilipotolewa huko ndo nikapelekwa kwa huyo mtaalamu huko kwenda kule, basi nikaanza hizo tiba, nikatakiwa nisionekane na mtu yoyote yule ndani ya hizo siku 7. Nikafanywa dawa. Basi baada ya hapo, kwa sababu nilikuwa tayari huu mkono tena haufanyi, hata nilikuwa ukinibinya hivi tena nikaa sisikii tena hayo maumivu, tumbo nimekuwa kama mjamzito, kifua hiki kimekuwa kikubwa, basi hivyo.
Kwa mtaalamu uliambiwa tatizo ni nini?
Mimi hata sikumbuki.
Acha mambo yako bana, madam bana, kweli?
Kwa kweli mimi sikumbuki, lakini kiukweli kwamba mimi nahisi ni yani mimi hasa hasa yani kwa hisia zangu nahisi kama sio kwenye ule mbuyu ni kule makaburini. Kwa sababu sidhani kama kwenye jeneza inaweza pia ikanisababishia hiyo sana. Sidhani, kwa sababu naona wengi wamecheza mbona hawajadhurika. Ila mimi nahisi kwamba ni kama sio kule kwenye ule mbuyu basi ni makaburini ile usiku ndo kule kuna kitu ambacho labda kilinivaa. Kwa hiyo basi hapo nikatumia zile dawa, baada ya siku 7 nikaa naburuza buruza mguu, nikaa naanza hivyo mazoezi. Basi baadaye nikapona. Ila sasa wakati nakuja kushuti sasa ile namba 2. Wakati nakuja kushuti Nsyuka namba 2 ambapo ndo hapo nishalipwa hela yangu ya kutosha. Maana nilivyomaliza ile Nsyuka namba 2, okay. Wakati tumemaliza kushuti Nsyuka namba 2 kulikuwa na demo ya kucheza Return of Nsyuka.
Kweli.
Return of Nsyuka nilikuwa naonekana na mimba, nilikuwa ni mjamzito kweli. Kwa hiyo nimecheza ile, yani bado wiki moja naenda kujifungua. Kwa hiyo wakati Return of Nsyuka tumecheza kama demo, huku Nsyuka namba 2 nayo ilitoka. Kwa hiyo ikawa iko moto. Alafu mimi naenda leba. Nimefika pale Muhimbili sasa, nikigeuka hivi naangalia wazazi wangu ndo anaenda, mume wangu yule anaondoka, nililibwaga lio. Na naliona ile jeneza liloingia ndo hili hapa sasa ndo naliona, nasema Mungu wangu, mimi najuta kucheza kwenye jeneza. Leo mimi natoka huku, mimi hospitali, mimi sinatoka maiti. Yani kila nikifanya hivi basi nikaanza kulia mpaka wale manesi wakasemaje, huyu aumu yetu uchungu huyu. Hivyo mtu akiumwa uchungu anaweza akanania, anaweza akatoka machozi. Anaweza akatoka machozi. Kumbe mwenzangu mimi nawaza jeneza lile nilivyocheza na ndo leo naenda kujifungua, je, Mungu atanisamee kile nilichokifanya kule? Kwa hiyo nikaa na kwenda kule kwenda kupima, unaambiwa pressure imeshuka kabisa, mpaka wanaambia unawaza nini wewe dada? Wamenipeleka kwenye mashine wananiboost. Unawaza nini? Naambia hamna, siwazi kitu. Kumbe nawaza jeneza lile nilolicheza. Lakini Mungu akajalia nikaja nikajifungua, sikukaa sana nikajifungua, nashukuru. Lakini kiukweli hivi vitu vyetu hivi tusikae tukadharau sana hizi mila mila zetu hizi, mambo haya ya Kiswahili Swahili yapo. Yapo. Mimi kwa kweli amenikuta yapo. Ni Uswahili, haukuwa kwamba ni maradhi ya hospitali, hapana. Ni Uswahili.
Sawa sawa. Pengine labda ulihisi labda pengine huu Uswahili unasababishwa na vile tu ambavyo ulienda kwenye kucheza ile sinema makaburini, labda kucheza kwenye jeneza, au pengine labda kuna mtu labda ulihisi labda amekuchezea pengine au amekupiga ile madongo ya Kiswahili wanaita vimbola.
Kwa hapo hapo nilihisi ni ile sini, kwa sababu kipindi hicho Nilikuwa ni star. Kwa hiyo nikaa nahisi ni ile sini. Kwa hiyo kile kusema mtu kuna mtu kaniroga, yani kwa pale ilikuwa hamna, japokuwa katika kikundi chetu kulikuwa na ushindani sana wa kuweza kupata nafasi. Unajua unakuta labda karakta moja inagombaniwa na watu watatu. Kwa hiyo atakayecheza vizuri, hata hiyo Dorini, hii Dorini haikuwa ya kwangu. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni Dorini. Kwa hiyo nilivyoingia mimi pale, nilivyopewa nikafunika. Nilipewa ile sini ya mbwa. Naingia nakuta sijui mbwa amekufa, nakuta asubuhi wangu sijui nini ile, nakuta mdogo wangu. Ilikuwa ndo sini ngumu sana ile. Kwa hiyo ndo ile nilipewa niifanye pale katika mazoezi. Wakati naifanya ile sini, mimi watu wote wamenyamaza kimya, mimi mwenyewe nafanya, sielewi kama ndo nafanya vizuri. Nilivyomaliza nakuta shangwe, makelele. Anapiga Musa Banzi, alikuwa yuko Bagamoyo anasoma. Kuna bonge ya msanii ameingia huku amekuja. Nikashangaa nakwambia Musa Banzi karudi kama siku ya tatu yake. Kuja anasema yuko wapi huyo dada nimuone? Ndo nikapewa tena ile sini, Musa Banzi akapiga makofi. Ndo kwanzia hapo nikakabidhiwa nikawa Dorini, ndo mimi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi ikitokea story unataka mtu anataka kuchezesha character uingie kwenye jeneza, itakuwa rahisi kwako kucheza?
Nacheza. Msanii achagui karakta, yani chochote unachopangiwa wewe unacheza, unakubaliana.
Haijakupa hofu kutokana na mara ya kwanza labda mitihani uliyoipitia au kucheza labda sini ya kwenye kaburi au kwenye mbuyu tena?
Nishakuwa na experience.
Kwa sababu experience inaongea sasa.
Nishakuwa na experience kwa kweli
Okay. Sawa sawa. Sawa. Kipindi hicho pia mlikuwa ulituambia kwamba mlikuwa mkiazima nguo, yani ilikuwa sio rahisi kuvaa nguo zako na kuonekana nazo kwenye film kwa sababu ya hali halisi ya kipindi hicho ya kimaisha na vitu kama hivyo. Kwa kuna watu mlikuwa mnaenda kuazima nguo, unaenda unacheza nazo alafu unazirudisha. Wewe ulikuwa ukiazima kwa nani sana sana?
Mimi nilikuwa nachukua sana kwa mamangu, kwa ndugu zangu wa karibu ndo nilikuwa nachukua hizo nguo, lakini wasanii yani naomba ili tulizingatie. Lakini naamini sasa hivi watu wanatafuta nguo wenyewe, na nadhani sasa hivi watu wengi wana ubalozi, wanaenda wanapata nguo, wanashutia, wanakurudisha. Lakini kwa kipindi kile si kwa sababu nilivyokuwa nakwambia nilikuwa hali ni duni. Ili wewe uweze kuonekana kwenye kamera inabidi lazima uchange hela kwenda kukodi ile kamera. Ukodi na uwezi, na mkishakodi kamera ina maana mkakodi na stand. Sasa kama hela hamna ndo tulikuwa tunachukua ile nani ile ya miogo visamvu. Tunaweka ndo tunafanya stand ndo unashutiwa. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa katika kipindi kigumu, lakini ilipofika swala la nguo, nguo nilikuwa nachukua kwa wazazi wangu. Lakini sasa kama nilivyokuambia, kuna kipindi baada ya kutaka hela nyingi kupitia Nsyuka namba 2 nikawekwa benchi. Kwa hiyo nilivyowekwa benchi sasa, kukaa na wenzangu ambao wanakuja kuniazima sasa mimi nguo, mimi si nishakuwa star.
Wanakuazima wewe sasa, wao ndio waende wakarekodi.
Yeah. Wakawa wanakuja sasa wanataka mimi ndo niwape nguo ndio wakarekodia. Aisee, hicho kitu sitorudia tena katika maisha yangu. Na hisi hicho kitu cha kumwazima mtu nguo, aisee, ni kitu kibaya sana.
Ilikuwaje?
Mungu nisamehe, lakini mimi kitendo cha kuazimisha watu nguo naamini ndo kitendo ambacho pia kilisababisha mimi kudrop katika sanaa yangu.
What?
Kabisa kabisa. Kilisababisha kudrop kwenye sanaa yangu. Kwa sababu mtu unampa nguo kwa nia njema, kumbe yeye anaenda kufanya vitu tofauti na wewe. Anaenda kuivaa, lakini mwisho wa siku kwanza sio anakuwa ameipeleka sehemu nyingine, alafu kama ndo atavaa hiyo, na sengine unampa pia haivai. Kwa hiyo pia ile ilisababisha mimi kudrop kwenye sanaa yangu.
Ukimaanisha kwamba zilikuwa zikienda kuchezewa katika imani za Kiswahili.
Yeah, zilikuwa wanazipeleka huko, anaenda kufanya kwenye imani hizo za kishirikina. Mwisho wa siku mtu anakuja mwenye anakuja sasa anakuja anaropoka. Mtu kashafanya, alafu ananiona mimi niko benchi na haso, hanisaidia nishike hata ule mkono kusema ngoja nimsaidie huyu ambaye labda nilimfanyia kitu kibaya huko nyuma. Lakini ndo kwanza baadaye anakuja kujisifu, yani yule akija kuibuka sio mimi, anakuambia hivyo. Yani mimi yule, na ni kweli, na ndio maana ilifika mahala mimi nilikata tamaa. Nilijua siwezi tena kurudi kwenye sanaa. Anajiapiza kabisa, yani yule kama sio mimi, yani sijui labda aje nirambe mimi nyayo. Yule hawezi tena kuinuka huko nilikomfukia. Sasa unamaanisha nini? We binadamu kama mimi, wote Mungu katupa vipaji, kila mtu apambane na kipaji chake. Unaenda kujisifu kwamba unanifanyia mimi ushirikina ili iweje, lakini mwisho wa siku uchawi haushindi kudra. Umeroga umefanya, lakini mwisho wa siku si hivi. Na Mwenyezi Mungu hawezi kujua, anaweza akanifungulia zaidi ya hapo.
Uligunduaje kama ni yeye?
Niligundua kwa sababu Yesu alikuwa anapita kujisifu. Si alikuwa anapita kusema, na ukiangalia yale ninayopitia ni kweli ndio hayo yanonikuta. Na mimi toka kipindi hicho, ni baada ya kutoa tu hizo nguo zangu ndio zilipoanza mimi kuanza kufifia kwenye sanaa, ndio mwisho nikaja nikapotea kabisa. Na inafika mahala wewe mimi unaenda kumuomba mtu na wewe mimi kukosa hadi sini za usigeli kweli. Lakini nimekosa. Nimekosa. Lakini mwisho wa siku uchawi haushindi kudra. Kabisa kabisa.
Kwa sasa wewe na huyo mtu mawasiliano yenu yapo vipi? Na mkikutana kwenye kazi moja, endapo ikatokea mkakutanishwa pasipo labda muandaji wa story kufahamu, utakuwa tayari kucheza naye sini moja?
No comment kwenye hilo.
Mnawasiliana au hata mkikutana mnasalimiana?
Aise, sijawahi kuonana naye hivi tukisema, kwa sababu tunapishanaga. Ni yeye akiwepo mimi nakuwa huku, yeye akiwepo yeye anakuwa huku, kwa sababu hata yeye mwenyewe nafsi inamsuta. Yeye mwenyewe pia nafsi, unajua binadamu unapomfanyia mwenzako kitu kibaya, yeye mwenyewe nafsi ile kunikabili hivi uso kwa macho hivi anakuwa anaonaga aibu. Kwa hiyo saa nyingine tunapishanaga mbali mbali, lakini saa nyingine tuko sehemu moja, lakini na Mungu naye alivyokuwa ajabu. Unakuta hatukutanishi hivi, lakini tunakuwepo kwenye magrupu, kwa sababu magrupu yote tupo wasanii, na yeye yupo, mie nipo, lakini
Kuna wengine ambao wanafanyiwa hivi kwenye hii tasnia.
wapo wengi, wapo wanaishi kwa nguvu za giza. Kuna watu hawaamini kipaji walichokuwa nacho, wao wanachoamini ni ushirikina. Wanajua nikifanya hivyo, nikienda nikimfanyia mwenzangu yeye akidrop, baba mimi nitapanda. Kumbe hajui kwamba Mungu ana nguvu zake, na utamstopisha mwenzako atakaa chini mwaka miaka miwili, lakini mwisho kama Mungu amempangia kipaji kipo, atatoboa tu.
Sawa. Nini cha kutuambia kama faida kutokana na haya ambayo umeyapitia? Kipi ambacho wasanii wenzako wajifunze na pia wasanii hata ambao ndo wanaitamani hii game na ndo wanaingia pia?
Ukiingia kwenye sanaa ujipange, jipange. Jipange, sio kwamba ujipange uende usijui ukajizindike ukafanya. Kwanza jitahidi tu kutoa sadaka sana, kumuomba Mungu, jitahidi sana kwenye swala la sadaka, lakini pia jihadhari kwenda kuazima nguo, na hasa nguo ya msanii mwenzio. Usikubali mtu ambaye ni msanii mwenzio kwenda kumwazima nguo. Nenda kaazime kwa mtu tena ambaye unajua huyu ni ndugu yangu wa damu, huyu hatonifanya kitu, lakini sio msanii mwenzio.
Sawa sawa. Sawa madam, mimi nikushukuru sana kwa time yako, lakini pia nikupe pole na nikupongeze kwa ujasiri ambao umeuonesha hadi sasa hivi, kwa sababu ingekuwa mwingine angekuwa kishakata tamaa, lakini umerudi tena kwenye hii industry kwa ajili ya kufight.
Inshallah, na mimi nawashukuru sana, ila naomba sana wapenzi wangu jamani, wapenzi wa Yasinta.
Watu comment nyingi sana kule, watu wamekukumbuka, wengine jamani huyu dada eh.
Haki ya Mungu da.
Unapata faraja gani unapoona watu wanakukubali kama vile watu wanakumbuka kazi zako na watu bado wanakupenda mno?
Aisee, nafarijika sana kwa sababu kila ninakopita watu utasikia huyu sio yule alochezaga NSYUKA. Yaani hapo ndo nishafunikwa hata kipindi hicho ambacho na haso kwenda kuomba hivyo vikazi kazi kwa watu. Lakini na hata nikienda naenda hadi kwenye zile nani zile ile michujo ya wasanii. Ukifika pale, jamani huyu ni superstar zamani, lakini upitishwi. Na unaweza ukapita kwenye mchujo ukapita ukapita mpaka final. Mwisho wa siku huitwi kwenda kufanya kazi. Ilifika mahala ikawa hivyo. Na mtu anakusemesha anakuambia huyu superstar, mmemwona huyo jamaa, huyu dada ni superstar, lakini kwa hiyo hivyo vitu vipo. Kwa mpaka nikipita wapenzi wangu bado wananikumbuka, wananiona, jamani Doreen, lakini sasa hivi kwa sababu nipo kwenye Kombolela, ndo watu sasa jamani ndo huyu, kumbe ndo yule dada, ndo huyu, ndo yule Doreen. Nashukuru sana kwa kweli. Yeah.
Sawa, shukrani sana madam.
Asante, asante.
Ya Afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa motokaa ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.